Ni wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya visiwa vya Zanzibar ambao wamehudhuria maziko ya aliyekuwa mwandishi mwandamizi Tanzania Marin Hassan Marin ambayo yamefanyika katika maeneo haya ya makaburi ya Mwanakwerekwe mjini Unguja.
Marin alikuwa siku zote anakuambia usishindwe, kazana, kimbilia, kamata ili upate kuendelea. Hiki ni kitu ambacho kimoja hapo kilichonivutia kwa Marin. Na nimesoma sana na kwa ufupi Marin alikuwa ni mwalimu wetu katika uanzilishi wa kile kipindi cha Mawio, na siku zote alikuwa anatuambia msishindwe, hata kama mtapata misukosuko msishindwe. Hii ni moja kati ya uwezeshaji ambao utakuwezesheni nyinyi baadaye, sio kwa sasa tu hapa mlipo, mbele. Na kweli tumeona tumeweza.
Kulikuwa na kazi maalum ya kutengeneza kipindi cha redio kwa miezi mitatu minne hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunaonana kila siku. Mtu ukiambiwa kwamba ulikutana naye jana alafu kesho hayupo, unashtuka. Na unashtuka kwa sababu ya vitu vingi, kazi ambazo ulikuwa unafanya naye na ukaribu ambao ulikuwa upo naye. Marin Hassan Marin, rafiki, kaka, baba, mwalimu.
Marin ninavyomjua alikuwa na kiu sana ya kitu kufundisha anachokijua yeye. Yaani hakuwa mchoyo wa kumfundisha mtu kitu. Kwa hiyo alikuwa anavyoona yeye anavyojua, alikuwa anatamani sana na wengine wajue kama yeye. Kwa hiyo tulikuwa na kipindi cha utalii, tulikuwa na kipindi ya kufichua fichua mambo fulani. Basi baadaye mimi nilikuwa na shughuli zingine, nikaingia kwenye tasnia zingine, basi na yeye akaendelea kusoma.
Hili ndio kaburi la marehemu Marin Hassan Marin ambaye amefariki dunia jijini Dar es Salaam na kuzikwa katika eneo hili la makaburi Mwanakwerekwe. Marehemu Marin Hassan Marin ameacha mjane na watoto watatu. Kutoka Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam News.